Yes, ebana, klabu ya soka Young Africans wamemtangaza Bernard Morison kutoka nchini Ghana kama nyota mpya wa klabu hiyo ambao wamemsajili kuelekea katika dirisha ile ambalo linafunguliwa mwanzoni mwa mwezi huu Julai mpaka kuelekea Agosti, ambalo litakuwa ni dirisha la msimu wa 2022 2023. Kupitia peji rasmi za klabu ya Young Africans mapema asubuhi ya leo walitoa taarifa kwamba mnamo saa 6 na dakika 1 usiku wataweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na jambo kubwa ambalo wao walilitangaza hivyo. Kwa hiyo baada ya kufika saa 6 hatimaye wameweza kutoa taarifa ya kumsaini Bernard Morison ambaye ni mchezaji huru, free agent kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Yaani hawajafanya biashara na Simba kwa sababu Morison mkataba wake na Simba unaelekea mpaka Agosti 2022. Kwa hiyo bado hawajaweza kufanya biashara tuseme kumsajili, lakini wameweza kumnasa kama mchezaji huru mpaka hapo ambapo mkataba wake utamalizika na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Taarifa za kurejea kwa Morison yawezekana zinapokewa kwa shangwe na baadhi ya mashabiki ambao miaka kadhaa iliyopita Bernard Morison kujiunga kwake katika klabu ya soka ya Simba walipata maumivu, na ni kutokana na aina ya usajili wake jinsi ilivyokuwa, lakini pengine hayo maumivu sasa yatakuja kupozwa na Bernard Morison katika kuitumikia Young Africans, na pengine anaweza akawa ni productive katika kikosi cha Young Africans. Ukitizama Morison ameexpress hisia zake hivi karibuni juu ya mapenzi yake ya dhati katika klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wameonekana kuwa hawana desire, hawana hamu ya kuweza kumbakisha katika klabu yao, kitu ambacho kimepelekea yeye kwa mapenzi yake mwenyewe kama mchezaji kutaka kubaki Tanzania, pengine ikaweza kufanya dili la Young Africans kuweza kutokea. Sasa watu wengi wanajaribu kutizama mitandaoni na kutoa mawazo yao kwa namna moja ama nyingine, kama je, Bernard Morison ataweza kuitumikia Young Africans kwa 100% kutokana na hichi ambacho kimetokea, yani Simba kutomtaka na ikampelekea yeye kuelekea Young Africans, lakini pia jinsi gani ambavyo sakata lake la miaka miwili iliyopita kabla ya kujiunga na Simba, kwa upande wa Young Africans mashabiki watakuwa wanaichukuliaje hii transfer ya Bernard Morison kuelekea katika klabu ya soka ya Young Africans. Lakini all in all tunafahamu Bernard ana talent ya hali ya juu, ni mchezaji ambaye tunaweza kusema talent yake iko katika level ya hali ya juu. Je, jinsi ya kuideliver Young Africans wanaweza wakachukua kilicho bora kutoka kwa Bernard Morison? Niachie comment yako hapo chini, alafu mimi napita nazo one by one.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,